Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Simba Pro? Mimi ni Heavyweight Dula. Leo ni kama kawaida, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuleteana updates mbalimbali zinazohusiana na klabu kubwa ya mnyama Simba, na tutakuwa tukigusia tetesi mbalimbali ambazo zinaendelea kushika kasi, na miongoni mwa majina ambayo yanahusishwa kutua kunako klabu ya Simba ni Balla Moussa Conte, nyota huyo ambaye anakichakata pale katika kikosi cha CS Sfaxien. Tupo na Emmanuel Mwayombo atatuambia kinaga ubaga mambo gani ambayo kuna mambo yani kuna taarifa gani kuhusiana na kiungo huyu ambaye anahusishwa kutua katika klabu ya Simba, lakini vile vile dili lake likoje na mambo kama hayo. Kumbuka Simba Pro ndo media ya mashabiki ambayo inafanya vizuri zaidi kwa upande wa media za mashabiki wa Simba Tanzania. Kama utaki basi fuatilia. Nipo na Emmanuel Mwayombo, chambuzi la machambuzi. Bana, mambo vipi?
Bana, niko poa, vipi?
Kwema?
Fresh kabisa.
Mambo anasemaje?
Nasikia mnasema ubaya ubwela, mimi nawajibu nyie muogopi.
Sisi
Sisi hatuogopi.
Bwana Emmanuel, nafikiri umesikia taarifa za Balla Moussa Conte.
Nilisikia tangu mechi ya Sfaxien ipigwe. Nakumbuka siku ya pili tu baada ya ile mechi kuchezwa, kuna mtu alinipenyezea akaniambia, bwana, kocha wa Simba Fadlu Davids amehitaji huduma ya mchezaji huyu ama kiungo huyu wa Sfaxien kwa sababu alionyesha performance nzuri sana katika ule mchezo wa kwanza hapa. Mmoja ya watu ambao walichangia Simba wachelewe kupata bao ama wapate bao dakika za jioni la ushindi ni Moussa Balla Conte. Unajua kwa nini? Kwa sababu ni kiungo wa ulinzi ambaye anatimiza majukumu yake kwa ufanisi sana anapocheza. Mwangalie wakati mpira upo upande wa kushoto ambao anasimama Mohamed Hussein, lazima kuna mlinzi mmoja we Che Malone ama mwenzake huyu mlinzi mwingine wa Simba Hamza, labda akaenda ule upande kutengeneza, na yeye anakuja kutengeneza pembe tatu kati yao. Yani ina maana kutakuwa kuna Hamza, kutakuwa kuna Mohamed Hussein, mbele yake atakuwepo yeye. Kwa nini anafanya hivyo? Anafanya hivyo ili ikitokea Hamza amezingua, amepoteza mpira, atakuwa kwanza kufika yeye, ataclear. Haya, ikitokea upande wa pili vile vile Mohamed Hussein amezingua, atakuwa yeye kwanza kufika kuondosha mpira. Hivyo hivyo mpira ukienda upande wa kulia, labda Che Malone akawa upa karibu na Shomari, anaenda kutengeneza pembe tatu vile vile, yeye anakaa mbele yao. Ina maana huyu akipoteza mpira anakuwa kwanza kufika, na huyu akipoteza mpira anakuwa kwanza kufika, na hata walinzi wakati wakikaa pamoja sasa, hapa Che Malone, hapa mwenzake Hamza atakuja kukaa pale pale mbele yao, anatengeneza pembe tatu. Kwa hiyo ndio maana mwalimu alivutiwa naye, na kitu kikubwa ana uwezo wa kucheza mipira ya juu kwa ufanisi mkubwa sana. Ina maana unaweza kumtoa pale ukamleta kama mlinzi wakati akakupa faida. Unaweza kumuondosha ile katika ile eneo la kiungo wa ulinzi ukamleta kama central midfielder ama kiungo wakati ambaye kazi yake kuu ni kuunganisha timu, bado anakupa faida sehemu ambayo anacheza Fabrice Ngoma, anacheza Dibla Fernandez sasa hizi kwenye kikosi cha Simba, bado ana faida kubwa kwa sababu ni mchezaji mkubwa, yani mwenye uwezo mkubwa wa kupiga pasi sahihi kwenda mbele, na ni ball carrier, anaweza kukaa na mpira, yani anaweza akachukua mpira. Kama ulikuwa unamwangalia kwenye zile mechi za Simba mbili dakika 180 zile, alikuwa anatoka na mpira kwenye eneo lake, yani anaondoka katika eneo la kiulinzi, anavuka mstari wa katikati ya uwanja, anaenda kutengeneza nafasi kwa wenzake. Kwa hiyo ukiona unapata kiungo kama huyu, wamebaki wachache sana duniani. Huyu ni kiungo wa kiwango cha juu. Unaweza kumlinganisha na staili yake ya uchezaji na kina Aliou Dieng. Umeona Aliou Dieng tumemwona Al Ahly pale, Teboho Mokoena yupo Mamelodi pale anacheza kama kiungo wa ulinzi, lakini kuna utamsikia mwisho wa msimu amefunga magoli 4 5. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana uwezo wa kusogea juu akashuti, na mara nyingi watu hawa wanakuwa wanacheza maeneo mawili, yani anakuwa anacheza kama kiungo wa ulinzi namba 6, anakuwa pia anacheza kama namba 8, ndio anakuwa na faida kubwa sana kwenye timu. Lakini kuna wale viungo pase, mfano kama Kagoma ni kiungo wa ulinzi pase, yupo Simba pale tunamuona yeye kazi yake kubwa ni kuzuia, ana uwezo huo, japokuwa ana uwezo wa kupiga pasi sahihi hasa ndefu, lakini bado sio mzuri sana kwenye kusema atauchukua mpira kutoka katikati ya uwanja akavuka ule mstari taratibu akaenda yani kwenda kuwafungua walinzi wa timu pinzani, haiwezekani. Kwa hiyo Conte hiyo kazi anaifanya, na cha kuvutia ni miaka 20 tu, na ndio maana Simba wamemweka kwenye target. Na kitu ambacho Simba wanapata jeuri, Sfaxien saizi hawapo vizuri sana kiuchumi. Ya Sfaxien ama timu nyingi za Tunisia wakati ama timu nyingi za Uarabuni zinapitia changamoto kubwa sana kwenye uchumi. Yaani pesa imekuwa kikwazo kwao. Kwa hiyo bwana mdogo huyu ambaye amejiunga na timu hii mwaka 2023, Simba walikuwa wameweka target, yani target hiyo kama inashindikana saizi, ina maana dirisha kubwa, ina maana huu ni mpango wa muda mrefu wa Simba. Kama unakumbuka mechi ile iliyochezwa hapa, baada ya mechi kuisha tu, Kamara aliweza kumfuata Akampa jezi wakapiga picha. Na mimi kuna mtu mmoja hivi anaitwa Musa Ibrahim yupo Guinea. Huyu ndo amewatoa wachezaji wote kina Kamara anawajua vizuri sana. Huyu Conte nikamcheki, akaniambia bana, sisi huku Guinea tunaamini huyo Conte atakuja kuwa mchezaji mkubwa sana kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa. Nikamuuliza hizi issue za kuja Tanzania umezisikia? Akaniambia mwenyewe nimezisikia, lakini tusubiri tuone, ila itakuwa ni jambo zuri sana kwa sababu akasema ligi ya Tanzania imekuwa kubwa, inaangaliwa Afrika. Akasema mfano Musa Kamara anacheza Tanzania hapa, ni golikipa namba 1 ya timu ya taifa. Kwa mimi nikaona sasa kumbe hata watu wa nyumbani kwao wanaamini akija hapa atakuwa sahihi, linakuwa ni jambo zuri kwa upande wao.
Huyu bwana mdogo ameshawahi kuhusishwa na vilabu mbalimbali ikiwemo Pyramids, kuna kipindi alikuwa anahusishwa na Zamalek, lakini nafikiri pia Kaizer Chiefs. Uwezekano wa Simba kumpata mbele ya vilabu vikubwa kama hivi Afrika upo kweli?
Uwezekano upo kwa sababu Simba yenyewe ni klabu kubwa Afrika. Alafu pia Simba katika kitu ambacho wamejitengenezea kinawapa heshima kubwa. Mchezaji akiuasha Simba anauza. So unamuona hawa wanavyofanya vizuri saizi ama yule Mpanzu. Kama umemsikia juzi Ahmed Ally amesema Ahoua, Mpanzu ni wachezaji ambao wamekuja Simba bado wanatamani kwenda mbali zaidi. Yaani Simba hawajafika. Yaani wanatamani kwenda Belgium, wanatamani kwenda Ufaransa, wanatamani kwenda kwenye nchi nyingi ambazo zimepiga hatua. Kwa hiyo unamuona Ahoua anakuja na kuonyesha kiwango hiki, maana yake target yake anataka afanye vizuri, atengeneze profile iliyoshiba, mwisho wa siku uweze kusikia ameenda kucheza ligi ya Ubelgiji huko, uweze kusikia ameenda kucheza ligi ya Ufaransa huko, ndio target zao. Ama Mpanzu alienda Ubelgiji amefeli, lakini ana njia nyingine ya kurudi. Atarudi vipi? Si amevaa jezi ya Simba au washe kwenye michuano hasa hii ya kimataifa, kombe la shirikisho, ambayo mimi naamini Simba msimu huu watafika mbali sana, na moja ya timu ambazo naamini pia wanaweza kuchukua ubingwa ni Simba, kwa sababu ukitoa Zamalek, RS Berkane, Simba, Usma ndio timu kubwa kwenye ambazo zipo kwenye kiwango bora kwa siku za karibuni. Na ndio maana mimi siku zote kauli yangu huwa ni moja tu. Kwa aina ya wachezaji walionao Simba hivi sasa wameonyesha kuwa na fighting spirit ya juu, wana hamu ya kupata mafanikio. Unajua faida kwenye timu yako ukiwa na vijana wadogo, mfano Conte anahusishwa kuja, si mdogo.
Ndio.
Ukiwa naye kwenye kikosi chako, ana umri wa miaka 21 labda umempata au 20. Anakuwa anaamini bwana, mimi bado na miaka mingine ya kufanya vizuri, kwa hiyo anapambana kwa nguvu ili aje kufanya vizuri kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo anakuwa na kiu ya kutaka kufanya makubwa, anataka kuchukua kombe labda, kombe la shirikisho, anataka kuchukua klabu bingwa Afrika. Ni vitu ambavyo kwenye mpira wa miguu vinawezekana. Ndio maana mimi kila siku wanasema Simba ikiishia nusu finali kwenye michuano ya kombe la shirikisho msimu huu ama robo, itakuwa imefeli. Yaani Simba katika kitu ambacho inataka kukikimbia msimu huu ni lile jina la mwaka robo ilikimbie, na inawezekana kabisa. Mimi tangu michuano imeanza mimi nilishasema naiona Simba mbali sana, na naiona kwanza nusu finali, finali inawezekana kabisa.